الإمام أحمد هو الإمام حقا وشيخ الإسلام صدقا، أبو عبد الله أحمد بن محمد بن حنبل ابن هلال بن أسد ابن إدريس بن عبد الله بن حيان ابن عبد الله بن أنس ابن عوف بن قاسط بن مازن بن شيبان ابن ذهل أو ذهلي ابن ذهلي ابن ثعلبة ابن عكابة ابن صعب بن علي ابن بكر وائل الذهلي الشيباني المروزي ثم البغدادي أحد الأئمة الأعلام. ولد في ربيع الأول سنة 64 بعد المئة، ونشأ يتيما برعاية أمه. الإمام أحمد رحمه الله تعالى إمام أهل السنة والجماعة رحمه الله، alizaliwa mwaka wa 164, yani bimaana tofauti baina yake na Imam Shafi'i ni miaka 14. Na Imam Shafi'i rahimahullah alianza kusomesha na kutoa fatwa na watu kuja kusoma kwake akiwa na miaka 14, umru 14 sana. Imam Shafi'i ujiza ala alfatwa والتدريس umri wake akiwa miaka 14 peke yake, tayari ashakuwa ni alim ambaye watu warejea kwake akiwa na umri wa miaka 14. Kwa hivyo Imam Ahmad akizaliwa tayari Imam Shafi'i ni alimu min ulama almuslimin. Vipi? Allah, yani albaraka, albaraka fi al-umr. Na ni watu Allah subhanahu wa ta'ala aliwaneemesha na neema kubwa kama hizi. Alikulia Imam Ahmad yatima, kalelewa na mama yake, lakini alikuwa mama aliyemsimamia katika kumsomesha ilmu sawa sawa. وطلب العلم وهو ابن 15 سنة. Na ilmu al-Imam Ahmad alianza kuitafuta akiwa na umri wa miaka 15, bimaana akiwa sasa jad yusafiri huku na kutafuta ilmu. Haimaanishi kuwa kabla ya hapo alikuwa hana chochote. La. فروى عن هشيم ويحيى القطان ووكيع وعبد الرحمن بن مهدي وسفيان بن عيينة وعبد الرزاق الصنعاني إمام الصنعاني رحمه الله وأبي معاوية الضرير. الإمام عبد الرزاق الصنعاني، الإمام أحمد alitoka na الإمام يحيى ابن معين kwenda kutafuta ilmu kwa الإمام عبد الرزاق الصنعاني Sanaa, Yemen. Lakini wakapitia mwanzo Makka wakafanya hija. Walipofika Makka wakaambiwa Abd الرزاق amekuja haji. Na salaf ilikuwa fursa kubwa ya kukutana maulama ni wakati wa haji. Kama hivi sasa fursa kubwa watu kukutana maulama ni wakati wa haji. Ingawa sasa ni ngumu. Yanaweza kusikia kama Sheikh Al-Fauzan amehiji na wala usimuone. Imma ni kwa wingi wa watu au kwa zile sheria zilizowekwa hauwezi kuingia katika kambi ya tuseme watu wa Saudia wako kando, watu wa Yemen wako kando, watu wa Kenya wako kando. Kwa hiyo kuingia kwenye kambi ya watu wengine mpaka uweweni wa pale. Kwa hivyo wale wanaofaidika ni wale walioko pale peke yao. Labda umuone njiani, lakini ukae chini yake huwezi. Lakini wakati wa salaf ilikuwa tofauti. Ilikuwa alim akija kwa hiji, watu wote wanaotaka kufaidika kwake wampata, sababu hakuna hizi restrictions ambazo leo ziko. Na hizi restrictions zimewekwa kwa faida ya mahujaji, kwa sababu wakati ule watu wanaohiji idadi yao si hii ya sasa. Sasa hivi watu wahiji kwa mamilioni, ndio maana zikawekwa hizi sheria. Al-Imam Abdurrazzaq As-San'ani walipokutana naye Makka, Al-Imam Yahya ibn Ma'in akamwambia Imam Ahmad, alhamdulillah, Allah ametupunguzia safari ya kutoka hapa mpaka Sanaa, ashakuja yuko hapa, twende tukapokea kutoka kwake hadithi. Kisha basi. Qala Imam Ahmad, la la, sisi hapa tumekuja kwa ajili ya haji, tufanye haji, tukimaliza tutamfuata Sanaa kule aliko. Hakusema ndio fursa hii, Walikuwa ni watu wa kweli katika kutafuta ilmu, wa kweli katika kutafuta ilmu, kinyume na sisi tulivyo leo. Na wengi kati yetu sisi leo tutafuta ilmu kwa sababu watu watunyoshie vidole kusema kuwa fulani mashallah ni msomi. Wengi katika tulabu ilmu sisi tabia hiyo imeenea, waliyadhu billah. Kwa mtu achunge sana ile ikhlas katika moyo wao, katika moyo wake anapoitafuta ilmu, iwe atafuta kwa ajili ya Allah, kwa ajili ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Si lazima uwe alim, la, si lazima uwe alim, lakini wewe lazima umwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo kuna wajibu wa kusoma zile ibada, ujue namna kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Suala la kuwa wewe utakuwa alim, utakuwa alim yako katika mikono ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wala hakuna alim yoyote alikuwa akifanya akitafuta ilmu asema mimi nataka kuwa alim, mimi nataka la. Hili ni jambo Allah subhanahu wa ta'ala umpa anayemtaka. Kina hamshai, tafuta ilmu umtambue Mola wako, ujue namna ya kumwabudu Mola wako. Hili muhimu sana. Qala wa Ibn Ulayya wa Yazid ibn Harun wa Abi Nuaim wa Abdullah ibn Numair wa Qutaybah ibn Sa'id, wote amechukua ilmu kutoka kwao wa ghairihim. وسمع أبا يوسف القاضي صاحب أبي حنيفة وتفقه بالشافعي، يعني الإمام الشافعي رحمه الله تعالى nilikuwa mwalimu wake wa fiqh. وروى عنه خلائق لا يحصون، wamepokea kwa Imam Ahmad watu wengi idadi yao haijulikani. Al-Imam Ahmad rahimahullah ta'ala akikaa katika kikao cha ilmu hivi waweza kukaa chini yake zaidi ya wanafunzi 5,000. Zaidi ya wanafunzi 5,000. Ayam izz al-Islam wa izz al-ilm, watu walikuwa wakienzi ilmu, na ndio maana Waislamu wakawa na izza wakati ule. Akichemua al-Imam Ahmad akiitikiwa yarhamukallah, yaweza kufika paka Darul Khilafa kwa khalifa ndani, asikia yarhamukallah, fujo. Nani huyo? Ambiwa al-Imam Ahmad anchemua tu. Alikuwa mmoja katika makhalifa akasikia, kama sikukosea, Imam al-Barbahari alichemua pia, ikawa hivyo hivyo, kile kikao kimejaa mpaka sauti ikafika kwa khalifa. Khalifa uliza nani? Ambiwa al-Barbahari amechemua tu hapo, sauti yasikika mpaka huko. Allahu akbar. Mmoja katika khulafa asema, yabni, ambia mwana, hadha huwa al-mulk wallah, huu ndio ufalme huu, yule ndio ana ufalme ule, si ufalme wetu kusikizwa kwa lazima, lazima utanitii, utaki usitaki. Lakini hawa watu wenda wenyewe wakaa pale chini. Sikiliza, laweza kurudi. Naam, mimi nakumbuka Yaman tukiwa tusoma Dammaji, tunaokaa chini pale si chini ya watu 5,000 katika asri hii, watu wakaa tafuta ilmu, lakini nataka subra ile. Sheikh Muqbil rahimahullah ta'ala sabara wa daa, na nataka kwa wanafunzi wanaobeba ilmu waifikishe ile ilmu kule wanakotoka, ufikishe, sio watafuta ilmu kwa sababu kuja mijini. Kuna mtu atafuta ilmu ili aende mjini. Tafuta ilmu huko utokako, tena uitafute vizuri, urudi huko ulikotoka, uwe na subra, na Allah subhanahu wa ta'ala atakufanyia wepesi njia zako za riziki biidhnil karim. Na hili jambo litakuwa polepole tu biidhnillah ta'ala, watu watafahamu umuhimu wa ilmu, watasoma, lakini nataka nini? Subra, subra sana. Qala minhum, katika wale waliopokea kutoka kwa Imam Ahmad, Ash-Shafi'i, mwalimu wake Al-Imam Shafi'i. Al-Imam Shafi'i apokea hadithi kutoka kwa Imam Ahmad wa Abd al-Razzaq wa Ibn al-Madini wa Yahya ibn Ma'in wa Dhuhali wal-Bukhari wa Muslim wa Abu Daud wa Abu Hatim ar-Razi wa Abu Zur'at ar-Razi ar-Raziyani. Kuna kitabu chaitwa Aqidatu ar-Raziyaini, ambao ni aqida al-Imam Abu Zur'at ar-Razi na al-Imam Abu Hatim ar-Razi. Wa waladahu, na watoto wao pia Abu Zur'a na Abu Hatim, Salih wa Abdullah wa ibn ammihi Hanbal ibn Ishaq wa Abu Bakr al-Athram wa Abu Bakr al-Marruzi wa Ibrahim al-Harbi wa Ishaq al-Qawsaj. Hawa wote ni miongoni mwa aima ambao walichukua ilmu kwa Imam Ahmad na kupokea hadithi wengi wao kutoka kwa Imam Ahmad. Imtahanahu thalathatun min khulafai Bani al-Abbas fi mas'alati al-Quran. Watatu katika makhalifa wa Bani al-Abbas walimuingiza katika mtihani wa khalqul Quran, kuwa lazima akubali Qur'ani ni kiumbe, si maneno ya Allah, kuanzia al-Ma'mun al-Mu'tasim kuendelea mpaka kaja al-Mutawakkil. Fa aba an yujibahum, kakataa kuwaitikia katika yale wanaomtaka aseme, hakuyakubali. Wa jama'atun min ahli al-ilmi kadhalika, wakajaribu kumshawishi akubali. Wanadharuhu wahawaluhu ma'a at-targhib wat-tarhib, wakamfanyia munadhara, mjadala, akawashinda. Al-Haida, niwaambie kitabu mkitafute, Al-Haidatu wal-I'tidhar, Al-Imam Abdul Aziz Al-Kinani. Pale ndani huyu imam alifanya hiwar na Ahmad ibn Abi Duad na genge lake la watu wa bid'a katika Mu'tazila. Wallahi kitabu kisoma utaona hujja ya Ahlus Sunna na zile shubuhat zinavyojibiwa, sababu iko kama hiwara, akasema nikajibu, akasema nikajibu, akasema. Ni kizuri sana kitabu, na kiko leo muhaqqaq, kiko maktaba hapo. Ikiwa mtu atakapofanya kopi azungumza na Sheikh Shafi'i, akatoa kitabu akapiga kopi, alafu kisoma, utapata faida nyingi sana. Shubuhat zote unazofikiria walizonazo hawa wanaosema Qur'an ni makhluq, pale zimejibiwa vizuri sana, zimejibiwa mpaka akawa hawana jawabu, mpaka Maamun akawa yuwacheka, ajiona mjinga kuwafuata wa jamaa. Na kwa hiki kitabu baadhi ya watu wakasema kuwa kana kwamba Maamun kama ametaraja katika hili jambo, wallahu a'lam, lakini haionyeshi hivyo, yaonyesha alikufia na kauli ya kuwa Qur'an ni makhluq, Allahu a'lam. Qala wahawaluhu ma'a at-targhib wat-tarhib wad-darb wal-habs, alipigwa akafungwa, lakinahu thabata ala qawlihi wa lam yataza'za, akabakia imara katika kauli yake hakuteteleka. Hakadha yakunu sahib sunna. Sahib sunna simama kisawasawa, ateteleki, atetemeki kwa ajili ya chochote. Apigwa mijeledi, amechapwa kisawasawa mpaka alikuwa akipoteza fahamu, na akisimama akiendelea kuchapa, akifungwa, hakubali, yuko vile vile. Wasabara ala aladhabi walam yajza, akasubiri la adhabu anaoadhibiwa, hakukosa subra na kukata tamaa. Hata ata Allah tabaraka wa taala bilfaraji wa waliya alkhilafata almutawakkil rahimahullah, mpaka Allah akaleta faraja yake, akachukua hatamu za uongozi almutawakkil ala Allah. Farafa'a almihnata wa nasara as-sunna, akaondoa hii mihna, kuwauliza watu Qur'an ni makhluq, ama akaiondoa, akanusuru sunna. Wadhayaqa ala almu'tazilati wa ahanahum, akawadhiki mu'tazila, akawadhalilisha. Waqarraba ahla sunnati wa akramahum, akawakaribisha ahla sunna na kuwakirimu. Wa a'la Allah subhanahu wa ta'ala maqama al-imam Ahmad fi ad-dunya fa'azzamathu al-ulama, Allah akanyanyua daraja ya Imam Ahmad hapa duniani. Leo kila akitajwa tajwa Imamu ahli sunna al-Imam Ahmad ibn Hanbal. Na Imam Ahmad ibn Hanbal ni mihna kwa watu wa asri yake na watakaokuja baada yake. Yoyote anayemchukia Imam Ahmad si katika watu wa sunna. Al-Imam Ahmad ni mihna, kutaka kumjua huyu ni sahib sunna au sahib bid'ah. Kwa hiyo maulama wakamadhimisha, wakamtukuza. Wahabathu al-umara, maamiri wakawa wamcha na wana hofu na haiba juu yake. Wa ahabbathu qulubu ahli sunna, nyoyo za ahli sunna qatiba, wakampenda Imam Ahmad.
Ndio hapa wasara mihnatan li ahli az-zaygh wad-dalal, akawa Imam Ahmad ni mihna, ni mtihani ili kuwajua wapotofu. Al-Imam Ahmad ni mihna. Alikuwa mtu akitoka huko Iraq aulizwa wasemaje kuhusu Imam Ahmad? Imam Ahmad mtu mbaya, tushakujua, kaa kando pembeni huko, wewe mubtadi'. Akimzungumza vizuri ambaye wewe ni katika watu wa sunna, sababu hampendi al-Imam Ahmad isipokuwa mtu wa sunna. Ma'a mashtuhira anhu min sa'ati al-ilmi wal-fiqhi waz-zuhdi wal-wara' wan-nusuk wal-ibada والتمسك بالسنة ومجانبة البدع وأهلها. Jambo hili ni mashuhuri kutoka kwake, ilmu nyingi, ni imamun fi al-Imam Ahmad ni imamun fi al-Quran, imamun fi al-fiqh, imamun fi al-hadith, imamun fi al-lugha, imamun katika fani yote utakayotaja ya ilmu ya dini, yani imam katika fani, rahmatullah alayhi. Hawa ndio aimma miongoni mwa Imam Ahmad rahimahullah ta'ala. Imamun fil ibada wazuhd, chochote taje takuta Imam Ahmad kule, na kushikamana na sunna na kujiepusha na bid'a na watu wa bid'a. Min musannafati kitabu al-iman والرد على الزنادقة والجهمية والناسخ والمنسوخ, hii vitabu alivyoviandika, na kitabu al-Musnad, Musnad al-Imam Ahmad cha hadith, leo kimefanywa tahqiq katika mujallad 52, si sharhi, kitabu ahadithi alizozikusanya Imam Ahmad kwa masanidi, sahaba huyu ampokee, sahaba huyu ampokee, mujallad 52, 52 volumes. Nenda kaangalia muhaqqaq utaiona mujallad 52. Hii kitabu kimoja peke yake. Min aqwali Ahmad rahimahullah: أصول السنة عندنا التمسك بما كان عليه أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم والاقتداء بهم وترك البدع وكل بدعة فهي ضلالة وترك الخصومات والجلوس مع أصحاب الأهواء وترك المراء والجدال والخصومات في الدين. والسنة عندنا آثار رسول الله صلى الله عليه وسلم. Hii ni katika mukaddima mwanzo kabisa katika kitabu chake Usul as-Sunna. Usul as-Sunnati indana, misingi ya sunna kwetu sisi, atamassuku bima kana alayhi ashabu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kushikamana na yale waliokuwa nayo nani? Masahaba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, as-salaf as-salih, waliqtida'u bihim, na kuwaiga wao. Na hii ndio manhaji ahli sunnati wal jamaa, ndio manhaji as-salafiyun wanaolingania watu. Watarku al-bid'a, na ndio kuona vitabu kama hivi havisomeshwi. Hata hao wanaodai ni watu wa sunna katika hizbiyun hawezi kusomesha usulu sunna Imam Ahmad. Usulu sunna Imam Ahmad kwa mubtadi ni kitabu ambacho mtu akikisoma chamsaidia sana kudhibiti misingi ya ahli sunna katika aqida. Alhamdulillah, nafikiri ikhwa mulikihifadhi kile kitabu mwanzo mpaka mwisho, alhamdulillah. Usulu sunna cha Imam Ahmad kiona ni kitabu kidogo, lakini kimebeba mambo makubwa sana. Sheikh Raslan hafidhahullah amesherehesha usulu sunna katika mujallad mbili, mujalladin, ile usulu sunna Imam Ahmad. Wa tarku albid'a wa kullu bid'atin dalala, na tushaieleza katika durus za usulu sunna, tupiteni. وقال لا يوصف إلا بما وصف به نفسه أو وصفه به رسوله صلى الله عليه وسلم لا يتجاوز القرآن والحديث. Na maneno pia katika usulu sunna kuwa Allah hasifiwi isipokuwa kwa sifa alizojisifu nazo yeye mwenyewe au kamsifu nazo mtume wake sallallahu alaihi wasallam. وقال والقرآن كلام الله وليس بمخلوق ولا تضعف أن تقول ليس بمخلوق. Qur'an ni maneno ya Allah, hayakuumbwa, wala usiwe dhaifu, yani ukawa ukajidhoofisha ukakubali kuwa kutosema si makhluq. Sema Qur'an si makhluq, Qur'an ni maneno ya Allah. Fa inna kalam Allah minhu wa laysa minhu shay'un makhluq. Sa maneno ya Allah yatokamana na yeye mwenyewe na hakuna chochote katika sifa za Allah imeumbwa, hakuna sifa iliyoumbwa. Na hivi ndivyo inavyotakikana katika kila msingi katika misingi ya ahli sunna, mtu asimame na thabat, awe imara, Asiwe atikisika tu kidogo tu, akitikiswa hivi basi. Basi wengine utishiwa, afadhali basi antishiwa kidogo. Kuna wengine akipewa laptop tukusha. Wallahi akhi, watu wa ajabu sana. Ana ndaa mtu kweli kweli, ndaa. Sema watu wa Mombasa. Wengine nasema ndaa. Ana njaa kweli kweli. Yani akipewa shilingi 10,000 tu huyo yuacha manhaji ya salafu salih, mara ghafla muone kuna watu wa bid'a kwa ajili ya vijipesa tu vidogo ambavyo angesubiri ikiwa ni riziki yake Allah atampa. Kwa nini mtu awe hivyo? Lakini baki imara katika manhaji yako kisawa sawa. Sallallahu yuthabbitana wa iyyakum ala alhaq hatta nalqahu wa huwa radhin anna. Kwa hivyo sema usidhoofike kusema kuwa laysa bimakhluq. وقال ومن السنة ذكر محاسن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم كلهم أجمعين. Katika sunna kutaja mazuri, sifa nzuri za masahaba wote ajma'in, katika masahaba wa Mtume sallam. Walkafu an dhikri masawihim walkhilaf alladhi shajara bainahum, na kukoma kutokamana kutaja mabaya ya masahaba na khilafi iliyotokea baina yao. Faman sabba ashaba rasulillahi sallallahu alaihi wasallam au ahadan minhum, yoyote mwenye kutukana kuwatusi masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam au yoyote katika wao, fahuwa mubtadi'un rafidhiyyun khabithun mujlifun la yaqbalu Allahu minhu sarfan wala adla. Hili jitu litakuwa jitu la bid'a likiwatukana masahaba, tena khabithi ovu, tena ni jitu ahmaq mujlif, maana ahmaq tupumbavu, yani akili ndogo, anayewatusi masahaba. La yaqbalu Allahu minhu sarfan wala adla, ay sunna wala fardha, Allah haikubali kwake. Bal hubbuhum sunna, bali kuwapenda masahaba ni sunna. Wadu'a lahum qurba, na kuwaombea dua masahaba ni kujikaribisha na Allah. Waliqtida'u bihim wasila, na kuwaiga masahaba ni njia ya kujikaribisha na Allah. Wal akhdhu bi atharihim fadila, na kufuata athar za masahaba ni jambo tukufu. Mtu ukitaka utukufu ufuate masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. توفي رحمه الله تعالى سنة 41 بعد 200 من الهجرة، لفريق mwaka wa 241 رحمة الله تعالى عليه.